Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Hapa ni makao makuu ya kampuni za simu ya mikononi TTCL, ambapo leo wametoa ufafanuzi juu ya umiliki halali wa kampuni ya simu za mkononi Airtel ambayo inadaiwa kuwa ni mali ya kampuni ya TTCL. Na hii imekuja mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hapo jana kugusia kwamba kampuni ya simu za mkononi Airtel ni mali ya TTCL na kutaka shirika la TTCL kuchunguza hali hii ili kujua ukweli juu ya umiliki wa kampuni hiyo.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL Omari Nundu, amesema lengo lao si kukomoana bali ni kutafuta suluhu na kurudisha kampuni hiyo mikononi mwa TTCL kwa ajili ya maslahi ya Watanzania kwa ujumla.
Sasa sisi tulipokuja na wenzangu hao, kama nilivyosema, kwanza tutafuta tufanye biashara vizuri na wenzetu. Tukaona tunaendeshwa endeshwa, tukafuta ndugu wetu ni nani? Ndugu wetu ni Airtel, ndiye alianza huko kama Celtel. Tukaanza kuchimba. Kuchimba ndio tukayaona yote haya. Na tukasema kiasi hiki hapana, lazima twende tufike tujue mbivu na mbichi, hasa kitu ni nini hapa, kama kuna kulipana twalipana vipi. Na tunataka twende kistaarabu tu, kwa sababu kila ukichimba unakuta mambo mazito zaidi. Kila mtu ajiridhishe Airtel iliyoko sasa hivi turudishiwe sisi, na wala sio kama kampuni tanzu, hapana. Tunataka kuintegrate zile utendaji ulioko kwenye Airtel uwe part ya TTCL. Hatukuwa na haja sisi kuanzisha mambo ya simu za mkono kwenye TTCL kama tungekuwa tuna Celtel yetu tangu mwanzo mpaka sasa, kwa maana tungekuwa na Airtel yetu. Kwa hilo ndio tunalotafuta. Hatutafuti mgao sisi hapa. Hatutafuti mgao sisi, tunataka zile huduma, nyenzo zetu, masafa yetu, pamoja na wateja wetu waliokuwepo na waliojiunga baadaye wawe ni wateja wa TTCL.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa TTCL Waziri Kindamba amesema watahakikisha wanashirikiana na bodi ili kutekeleza agizo la Rais la kuchunguza uhalali wa kampuni ya simu za mikononi Airtel ambayo inamilikiwa isivyo halali kwa kipindi cha miaka 12 sasa.
Dhulma hii iliyofanywa, wizi huu uliofanywa na ghilba hii iliyofanywa unawekwa wazi mbele ya macho ya Watanzania. Na kama ambavyo pia jana Mheshimiwa Rais amegusia kule Dodoma, ametoa tu tip of an iceberg, au tuseme amechokoza tu na kuyaweka yale hadharani na kutoa maelekezo ambayo ameyatoa. Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano huu wa 100% kama ambavyo Rais ameshatoa amri, tutatekeleza kuhakikisha kwamba kampuni hii ya Watanzania inarudi mikononi mwao.
Aidha, TTCL imesema wanachokifanya sasa ni kurudisha haki ambayo imepotea kwa muda mrefu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Tukarejee sasa ule utata wa umiliki wa kampuni ya simu za mikononi wa Airtel kwa TTCL. Ni kwamba safari nzima ya TTCL iko hivi. Desemba 31 mwaka 1993 shirika la Posta liligawanywa, ikazaliwa kampuni ya TTCL. Ikaendelea Novemba 3, 1998 kampuni ya Celtel ilianzishwa na TTCL. Lakini kabla haijafanya kazi ikabadilika na kuwa Celtel. Kutoka mwaka 1998 mpaka Novemba 27, 2001, asiye raia akakabidhiwa Mtanzania ambaye alikuwa ni mjumbe wa bodi ya Celtel na TTCL. Agasti 5, 2005 aliyekabidhiwa hisa kwa niaba ya asiyejulikana akakabidhi hisa hizo kwa TTCL na TTCL ikamiliki hisa zote kwa 100%. Lakini pamoja na yote haya, maswali yanayoibuka ni kwamba uhalali wa TTCL kunyang'anywa hisa ni upi?
Na je, zilikwenda wapi? Unachokishuhudia ni ndani ya tarehe Agasti 5, 2005 TTCL ilinyang'anywa hisa zake zote na pesa zake zote. Sasa maswali muhimu ni kwamba uhalali wa TTCL kunyang'anywa hisa na zilikwenda wapi? Uhalali wa waliopewa hisa ni upi? Hisa walizopewa je, ni sahihi? Ni mjumbe gani wa bodi aliyehusika kurejesha hisa na bodi ikaamua kuzinyang'anya tena? Au ni maswali yote ambayo yanahitaji majibu.